Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kufanya meat pie kwa kutumia puff pastry. Na katika recipe hii tutahitaji vitu vifuatavyo. Tutakuwa na kitunguu thomu pamoja na tangawizi vilivyotwangwa twanga na nitaweka kila kipimo kwenye description box. Pilipili boga ya rangi nyekundu, pilipili boga ya rangi ya kijani, lakini kama huna nyekundu unaweza kutumia kijani peke yake. Vile vile tutatumia carrots ambazo nimezikata ndogo ndogo kama hivyo. Vitunguu maji ambavyo pia nimevikata vidogo vidogo na nilitumia vitunguu takribani viwili vitatu vidogo vidogo. Vile vile utahitaji kiazi kimoja na ukate kama hivyo vipande vidogo vidogo, na pia tutatumia nyama ya kusaga kama hivyo. Kwa kuanza utaweka sufuria yako jikoni na ikishapata moto utaweka nyama ya kusaga. Na mimi hapa nyama ya kusaga situmii mafuta kwa sababu nyama tayari ina asilimia kadhaa ya mafuta, asilimia 15 nadhani. Baada ya dakika mbili tatu ikishaanza kuchanganyika vizuri, utaweka chumvi kiasi kwa kuonja na utaiacha ijipike yenyewe mpaka pale utakapoona imeanza kukaukia kama hivyo. Weka kitunguu thomu pamoja na tangawizi na uchanganye vizuri kwa takriban dakika 1 mpaka 2 kwa moto wa wastani. Na baada ya hapo vikishachanganyika, utaweka kitunguu maji na utachanganya vizuri na utapika mpaka viwe vilaini tu na sio mpaka viwe vya kuungua. Baada ya hapo utaweka binzari ya mchuzi pamoja na uzile na pilipili manga vyote robo kijiko. Vile vile utaweka majani ya parsley yaliyokaushwa na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo utaweka viazi pamoja na vitu vyote, yani pilipili boga ya rangi nyekundu, ya kijani pamoja na carrots. Changanya vizuri na uviache vyote vijipike kabisa mpaka utakapoona viazi vimeiva. Na kama utaona kama itakuwa inashika chini, unaweza kuweka maji kiasi, hapo mbeleni tutaona. Usisahau pia kuweka limao kiasi ili kuleta ladha nzuri zaidi. Baada ya hapo funika kidogo na uendelee kuangalia kama vimeiva, na kama vijaiva rudisha tena kidogo na uendelee kuipika. Na nyama hii haitakiwi kuwa kavu sana kama ya sambusa, inatakiwa iwe at least kidogo moist. Na kama mnavyoona tayari hapo nyama yetu imekamilika kabisa kama mnavyoona. Na sasa tunaenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili utachukua unga donge lako ambalo tayari ushasukuma kuwa kwenye puff pastry, na recipe inayofuata itakuwa namna ya kutengeneza hii sheet ya puff pastry. Baada ya hapo mimi nilitengeneza na niliweka kwenye friji, na utaikata mara tatu kama mnavyoona hapo. Utakata tena mara mbili kwenye kila kipande, yani unagawanyisha nusu yake. Na baada ya hapo sasa tutaanza kuifanyia filling, yani kuweka nyama. Utaweka nyama katikati, na hapa nitaonyesha staili mbili za kufunga hizi. Ya kwanza ni kama hii hapa. Tandaza nyama yako vizuri na uchukue kipande kingine na uweke juu yake, bonyeza vizuri kwa vidole vyako kama hivi ili kukaza pembeni. Na kama utakuwa unapenda nakshi unaweza ukatumia uma kama mimi mnavyoona hapo, na utaweka kama hivyo ninavyofanya kwa kutumia uma ama kwa staili yoyote ile ambayo unapendelea kufanya. Lakini pia inasaidia sana kufunga vizuri, ziwe tight, yani zisije zikapasuka zikananilia zikatoa nyama. Staili ya pili utachukua kipande kimoja kama mnavyoona na utaweka nyama upande mmoja na utafunga tu kwa upande mmoja, alafu pia utatumia uma kutengenezea nakshi ama kufunga, na juu pia utatoboa tu hivyo kama kuipamba. Baada ya hapo utaweka kwenye baking tray na utachukua yai moja, lichanganye vizuri na upakaze juu ya kila pai yako ambayo unaenda kuioka. Baada ya hapo utaweka kwenye oven na huo umepreheat oven kwa moto wa 180 kwa dakika 16 mpaka 18. Na kama mnavyoona puff pastry zetu zimetoka vizuri, ni laini na juu ni crunchy sana, na tutavunja muone kama zilivyotokea. Na zimetokea kama hivyo, yani ni laini, ni tamu, ni tamu, yani harufu hapa yani ilikuwa ni mashallah, ni nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa share na wenzako. Bye.